Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na warembo hawa Official Nai pamoja na mrembo Tunda Kapsino
Yep. Cappuccino kama cappuccino wanakwambia hao ndo bado ni wadogo, kina Official Nai ndo wanakuja kwa spidi waitawale game.
ambao wanatakiwa walitawale game.
Nai yeye ukiangalia mambo yake mimi huwa nashindwa kumuelewa. Ni mtu ambaye huwa anatokea kwenye mabifu, utaona tu anamwongelea Amber Lulu, anamwongelea Gigy Money, asivi tena unaona asivi anaanza kumwongelea Tunda. Yaani
Inaonekana ni kapole wanakachokozaga sana.
lakini pia kwa nini yeye aonekane kwenye ugomvi? Lakini sio huyo tu, pia ashaye kumwongelea pia Fahyvanny na kujiita yeye ndo chui jike si ni sasa kasema sana namna gani tena wakati chui jike anajulikana, chui jike ni mtu ambaye amezaa na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny kwa sababu ni chui wa kiume, kwa hiyo chui jike atakuwa ni mtu ambaye anadate naye, aidha ni Paula au Fahyma ambaye kazaa na. Lakini Shonai
Mbona ko wewe mtu akijiita chui jike ni kosa?
alisema kwamba wengine huyo chui mliomsema mimi simjui, lakini ndo chui jike mwenyewe, kwa sababu hata mwenyewe pia anapenda kuvaa, kwa kuna picha anapostiga amevaa manguo ya chui chui nini. Sasa ikaonekana kwamba mbona kama anawachokoza sana, anagombania jina chui jike.
Wanagombania jina. Kwani chui jike Fahyvanny ashawahi kujiita?
Sisi tunamuita moja moja kwa sababu hata Paula pia ni chui jike, kwa sababu ana date. Ndio maana hata kipindi kile Paula alianza kuwa anaposti chui dume na chui jike, yaani manake ni moja kwa moja sisi tunajua kwamba
Na alijiita chui jike pia. Na hata Fahyma nikukumbushe tena, naye alijiita chui jike.
anasha kuposti na aliposti picha yake na mtoto wake akamwita mtoto wa chui, naye pia akajiita ni chui. Kwa hiyo watu tunaamini kwamba kwa sababu hata mtu anayedate na Mondi, kwa sababu Simba, basi tunamuita yule atakuwa ni chui wa Simba wa kike, na afu Simba mwenyewe wa kiume ni Diamond Platnumz. Naye anatokea kwenye mabifu na wasanii wenzake. Tatizo ni nini? Mambo ni mengi sana.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Nai mkorofi.
Naye inaonekana labda kidogo ni kakorofi, unajua inaonekana labda ni kakorofi korofi. Kwa mfano ile skendo, kwa mfano tuchukulie kwa mfano ile gari la Amber Lulu aliyokuwa amenunua, akajipongeza, akashukuru, akasema kwamba akaja akamwambia kwamba watu wengine ni aibu kuposti magari.
Wanakachokoza.
Yaani gari hilo afu unaona unaposti kabisa kwenye page yako ya Instagram, unasema kwamba nimenunua gari la hivyo.
Akamwambia hivyo.
Unaona kabisa mtu ni mchokozi. Kaposti gari lake kanunua kwa kiwango chake cha pesa, kajichanga kapata ile gari, lakini unakuja unakosoa. Maana yake ni bifu la lazima.
Sasa bwana Official Nai ameingia katika beef, yeye pamoja na Capsino Tunda. Wameingia katika beef na inavyoonekana ni kwamba Official Nai amechukuliwa mabwana zake zaidi ya mmoja na Tunda. Yaani Tunda alikuwa anachukua mabwana wa Official Nai.
Sawa?
Official Nai akimtambulisha Tunda, bwana huyu ni shemeji yako na nini. Tunda anamzunguka.
Anamchukua.
Anaanza kumchukua. Sasa huoni hii mwanangu itamharibia Tunda kwa mpenzi wake nani? Whozu.
Wenyewe washaribiana tu kwa huko, si hatujui. Lakini kikubwa tuongelee swala la kuchukuliana mabwana. Anayetakiwa alaumiwe ni mwanaume au mwanamke?
Yaani sisi tunataka, mimi kwanza nataka nijue situation ya hivi iliyopo kwamba tu nali Whozu akisikia mwanamke wake anayempenda na kumthamini na kumzaa na amemzalia mtoto,
Lakini Tunda yani
leo anakuja kupewa kashfa kwamba ni mwizi wa mabwana za watu.
ile sio mbaya kwa sababu skendo za kwamba Tunda hayupo na Whozu ni nyingi sana, kwa sababu pia kipindi cha nyuma aliweza kuonekana Tunda akiwa na Idi Santos mtoto na Diamond wakiwa wanavuta mashisha vitu kama vile, na Juma Lokole akasema kwamba kwenye event, kwa ni event gani, Idi Santos alienda kumfuata Tunda usiku na Whozu akiwepo na Tunda kaondoka. Kwa maana yake huenda na hawa watu hapo sawa. Kuna kipindi pia alifanyia interview Whozu akasema kwamba hawa nisema ni mambo ya mtandaoni, lakini sisi mimi na Tunda tuko sawa na tunalea mtoto wetu kama kawaida. Sasa wakasema labda mnalea tu mtoto lakini sio wapenzi. Umeona, huenda hapo wote hatujui kiundani zaidi haya mambo yakoje.
Bwana huyu Official Nai kupitia akaunti yake Instagram ameweza kumposti Tunda na kuja na kusema kwamba we demu ni mnafiki sana wewe, na kuonyaga mara kwa mara, kwamba na kuonyaga mara kwa mara, mara nyingine usinizuie, mwizi wa mabwana za watu wewe, na kumaindi ile kinoma,
Mwizi wa mabwana za watu na kumaindi kinoma.
na kumaindi
Kwa hiyo maana yake ni kwamba naye akishamtambulisha ni shemeji yako, kinachofuata ni Kanai Katunda kaanza kutafuta namna ya kumpata yule mwanaume, au yule mwanaume pia anakapenda, huwezi jua.
Tunda.
Unaweza kufika kuna kupenda pia, sema da, sasa niambie na nimeshem vipi, mzima kwema fresh, alafu anza kutafuta utaratibu wa kwanza kuwa wanawasiliana. Sometimes mlaumu naye nani huyu mdada kwenda pia mwanaume pia ambao wanawatambulisha kwa ni wapenda penda, ni watu ambao ni wale wanaume, kwa sababu
Inawezekana wanaume au katunda inawezekana ni kazuri sana kwamba kananasa yani.
kuliko yani mwanaume akishafuata asema dada uko vizuri sana, binti uko vizuri sana. Kwa hiyo unajikuta mwanaume yule anampenda, unaanza kumlaumu mwanamke.
Tatizo unajua pia nini? Wana date sana na mabig boy.
Matajiri wenye pesa ya ndio hicho yani kinachoumaga ni vile, kwa sababu kama akiwa na date na mtu ambaye ni loko tu, mtu wa kawaida ana pesa, hawezi akaanza kulaumu kwanza, oh si nini, kwa sababu anajua kwamba hapo kachukua nafasi yangu, kachukua mwanaume wangu.
Hawezi kwa
Ni yale yale ya kina Tesi na Irene Uwoya mpaka sasa sio marafiki, kwamba inasemekana walichukuliana ma big boy ambao lina pesa, likawa amechukua hivi, akajikuta sasa mchongo imeharibika.
pesa.
Kwa hiyo haya mambo yanatokea sana kwa mastaa wetu, hasa wa kibongo. Hawa wa kibongo ni hatari. Wanapenda sana kupigania wanaume wenye pesa. Sema da, na wewe siku kuanza ovyo ovyo tu.
Sio eti mwanaume tu ovyo ovyo yote kama tu mimi
Kama mimi hapa nitokee si hapana. Yaani zile stories za kwamba nikwambia rafiki yangu, unajua acha hiyo. Kaniambia nataka nipeleke Dubai. Baada ya Dubai nataka nichukue gari mpya.
Kumbe kana kuchota tu maelezo.
Nasema nataka kuchukua gari mpya. Hey, acha hiyo gari mpya, ameshanichukulia kiwanja. Tu ikaonyesha hati ya nyumba ya kiwanja. Kwa hiyo nasema hey, mbona mwanaume ndo nje nje, afu mwanamke akiangalia mimi namzidi uzuri, ni kwa nini nisijiweke mimi? Inakuwa tu ile tu story ambayo ni Wema Sepetu anampeleka Hamisa Mobetto kwa Mondi, nataka nimuone la Mondi. Wewe unaenda kwa Mondi, afu kumbe naye pia anataka kumpata kumiliki yule Mondi. Yaani ndio hivyo hivyo tu, ndo maisha ya mastaa wetu wa kibongo. Walio wengi ni kuzungukana tu hivi. Ni sasa Nai kamaindi sana.
Alafu unaweza kukuta ma big boy haya ya chinchini unakuta yani ndio hilo limesha date na huyu, limesha date na huyu, limesha date na huyu, alafu alifahamiki.
Amezunguka nao yani ya. Wakianza kusema kwamba mimi nishatembea na niliona sehemu fulani kuna mtu alikuwa anaelezea kwenye page ya Udaku ya Originalist, anasema kwamba mastaa wengi ambao huwa wanatembea na washikaji wa kawaida sana, alafu anawaambia wakifika muda wanawapa masharti kwamba zima simu, si nini, anamkagua kwanza kama simu yake ni nini mizima, anasema okay fresh, tunaweza tukaanza mani ya jiniaje. Yaani wengi sana washikaji wa kawaida mno wanatembea na mastaa hawa wakubwa kabisa ni majina, mshikaji mtu wa kawaida kabisa. Kuna dada mmoja alitolea mfano, sitamuongea, kwamba anatembea na mwanafunzi wa chuo, yupo UD si mwaka wa tatu. Ni star mkubwa lakini anatembea na kale ka kijana, ila kwa masharti makubwa sana. Kimya kimya, kadogo kale kako vizuri.
Lakini sasa hivyo nasema sasa hivyo mapenzi hayanogi ateti.
Kwa unafurahia yani sana anaona aibu kama nikionekana mimi nimetembea na huyu kijana mtu wa kawaida ambaye hana jina, nitaibika sana.
Nakuwa kama wanajeshi.
Bora nitembee na jamaa kama ni mkubwa basi ambaye lina pesa zake. Ndani ya kijana toka na pesa za nyumbani anatembea nako.
Mimi hivyo hamna.
Kwa unataka ujulikane?
Yaani tu hata kama yani ni bora tu aniambie kwamba bwana mimi sitaki hiki na hiki na hiki na hiki, sio tufike tena anza kunikagua, weka simu hapo.
Yeah, kabisa. Una simu ngapi? Wewe unalikuwa na simu unanirekodi, nyie aga mchelewe, anajifanya anaweza kukwambia kwa ukali. Anaweka simu nzima simu bana. Yaani anakuwa anajihofia kwamba anaweza akachukua picha zikavuja afu anatembea na mtu wa kawaida.